Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mimi naitwa Mariamu Haji, ni mwanakikundi cha Tufaidiane. Sisi tunakikundi Tufaidiane tunatengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa mfano kuna hapo, kuna hii mikeka tunasuka kama sisi wanakikundi. Hii mikeka inatusaidia sisi kwa wanakikundi kwa kusuka hii tunauza, inatusaidia kwa wanafunzi wetu kusoma, kwa sababu sisi vipato hamna, ndo kama hivi tukisuka hivi tunauza, tukiuza tunatoa kama ada. Kwa hiyo inatusaidia kwa kweli. Kwa kuna kikundi kingine hapo, kingine alichotuletea ndugu yangu hapa. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi nyingi katika bidhaa hizi, mahitaji nyingi nyingi kama kupata hivi misusi hatuna, tunapata tabu. Kwa hiyo yani chanzo hatuna, ni kipato ni kidogo.
Yona Mwakanyilile ni katibu wa kikundi cha Tufaidiane Group. Tufaidiane Group, naomba nielezee kidogo historia ya kikundi cha Tufaidiane Group. Kikundi hiki kimeanzishwa mwaka 2019, 2019 mwezi wa 12. 2020 mwezi wa 8 tuliweza kusajili kikundi chetu na mwezi huo tuliweza kufungua akaunti benki tukiwa na wanakikundi 13, wa kiume mmoja, wa kike wanawake wawili, wanawake 12, wa kiume mmoja. Kikundi hichi na shughuli mbalimbali tunazozifanya. Shughuli hizo, moja, kuna utengenezaji wa unga wa lishe, nadhani hapa kwenye meza kuu mnauona. Huo unatusaidia sisi wenyewe kwa kuwa ni kikundi cha WAVIU, unatusaidia sana kule kuboresha afya zetu. Pili, tuna shughuli nyingine ya ususi wa mikeka, tuna ufugaji wa nguruwe. Nguruwe hamkuweza kuwaona hapo kwa sababu inakuwa ni ngumu kwenda kuwabeba. Pili, tunatoa elimu ya lishe kwenye jamii, nao ni moja ya shughuli tunayoifanya. Tatu, tuna changamoto mbalimbali zinazotukuta, lakini changamoto iliyo kubwa moja ni kukosa mtaji wa kuweza kuendeleza hii miradi yetu. Kuna kutengeneza unga wa lishe, kuna ususi, kuna ufugaji wa nguruwe. Tuna changamoto ya fedha. Tungeomba wageni wetu muweze kutusaidia tuweze kupata mtaji wa kuweza kuinua hii miradi yetu. Tungehitaji hata mtusaidie shilingi hata milioni 5 kwa ajili ya shughuli hizi mbalimbali tuweze kufanya nini, ziweze kukaa vizuri na kuweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
Tunao viongozi wa halmashauri, hilo tumelibeba katika awamu hii, watakaotoa mikopo tunakuahidi kwamba hilo jambo litakuwa limetekelezwa. Hiyo milioni 5 walioiomba watapewa utaratibu wa kuiomba, watapewa. Kwa hiyo mengine tunamaliza.
Kuna hii mikopo ya 10% 442. Baadhi yetu hivi vikundi inatuhusu, lakini pia hii nataka nitoe rai kwa uongozi wa halmashauri kuona jinsi gani wanaweza wakaunganisha hawa na wadau wengine wa taasisi za fedha ambao kwa sababu hivi ni vikundi ambavyo vimesajiliwa, vinafahamika kisheria. Kwa hiyo ina maana kwamba wakienda kwenye taasisi zingine ikiwa kama ni mabenki na taasisi zingine za kifedha, hawa wanakopesheka. Lakini pia kuna wenzetu SIDO. SIDO pia wanatoa mikopo, wanatoa vifaa, kwa sababu kama wale vijana ambao wamesema kwamba wanatamani kwamba labda wangekuwa wana mradi, wangeweza wakabuni mradi, pengine wanaweza wakawa na mradi wa kukamua mafuta ya alizeti au kukamua tusichukulie mafuta ya alizeti, lakini nimesikia kwamba hata maparachichi nayo kumbe yana mafuta yake na yenyewe yana faida. Hasa vitu kama hivi pia tukiweza tukivifanya kupitia SIDO ni vitu ambavyo vinafanya nini, vinawezekana. Kwa hiyo maafisa maendeleo ya jamii, hebu muone kupitia kwa mkurugenzi, muone jinsi gani mtakavyoweza kuwasaidia hawa watu. Miradi iko mingi, lakini mjaribu kuwasaidia kuona kwamba wanavumbua miradi gani mingine zaidi ili kusudi waweze kupata tija. Lakini sambamba na hilo, kuna jambo ambalo nimejifunza hapa kwenu kwamba kwa mfano hawa kina mama ambao wanafanya haya masuala ya utengenezaji batiki, kumbe wao wanaweza wakaanzisha kituo cha taasisi ya mafunzo kwa ajili ya kuwafundisha wengine na wakawatoza pesa kidogo ili kusudi waweze kuwa endelevu.
Hivyo vitu vinafanya nini? Vinawezekana. Lakini nilitamani kwa kuwa maafisa maendeleo tunao, hebu sasa maafisa maendeleo muone kwamba hivi vikundi au hizi konga zote mnazisaidiaje, kwamba biashara ziwe zaidi ya hapo, kwamba wengine labda wafanye usindikaji wa mafuta, wengine labda wanaweza, siku hizi kuna hizi chupa za plastic ambazo zimekuwa zikitupwa tu hovyo, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya viwanda vinachukua zile plastiki, kuona jinsi gani kwamba sisi pengine tukapata ujuzi wa kukusanya zile plastiki, kuzichakata na kuzipeleka kule viwandani tukapata kipato. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna takataka ngumu. Hebu mimi natamani kwamba tujaribu kujaribu kubuni miradi mbalimbali ili kusudi hawa ndugu zetu waweze kuishi maisha ambayo ni mazuri. Lakini mimi niwapongeze sana kwa kweli, kazi niliyoiona mnayoifanya ni nzuri sana kwenye swala la masoko, tuna maafisa biashara, lakini pia kuna nyakati kunatokea maonyesho mbalimbali, pengine maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya Sabasaba Dar es Salaam. Mngeweza mkafanya utaratibu pia na hivi vikundi navyo vikaenda kule kuonyesha kazi zao. Mimi na uhakika kabisa ile pia itakuwa ni njia ya kufanya nini, ya kutangaza, kuwaunganisha kwenye vikundi mbalimbali vya wafanyabiashara, kwamba sio kwamba kwa kuwa wao wanaishi na virusi nao ni konga wafanye tu kazi za konga. Hapana, hebu muwaunganishe na vile vikundi vingine vya au wanawake au wanaume wafanyabiashara, ili kusudi nao kazi zao ziweze kutambulika na hatimaye waweze kupata masoko. Hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo mimi kwa kweli na kamati yangu niseme kabisa kwa moyo wa dhati, tumefarijika sana na tumejifunza katika hizi siku mbili. Naamini kabisa ndugu zangu hawawezi kukataa. Tumetokea Njombe, leo hii tuko Mbeya, tumejifunza vitu vingi sana. Kumbe ukiwa unaishi na virusi vya ukimwi huhitaji kukata tamaa. Zamani wakati unaingia huu ugonjwa tulikuwa tunaogopa hata ukimwona mtu, lakini sasa hivi hapa miongoni mwetu kuna mtu atakayejua kwamba fulani anaishi na virusi vya ukimwi? Si mpaka mtu aseme. Lakini na vizuri kwamba sisi tunawapongeza sana, tunawatia moyo kwa sababu mmekuwa wawazi, na maana yake kwamba mmeanza kutumia dawa, kwa hiyo uwezekano wa kuweza kuambukiza wengine haupo. Basi na nyinyi muendelee kutusaidia kuelimisha wengine zaidi, ili kusudi watu wengi zaidi waweze kujitokeza, maisha yaendelee na mambo mengine yote duniani yaweze kufanya nini, yaweze kuendelea. Ukimwi zi, ukimwi zi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.